Welcome again to TV24 and thank you for the support you've been offering this platform. If it's your first time to be here, we request you to subscribe to our YouTube channel and press the notification bell for you to be the first person to get the news or updates the moment we upload them. I hope your day has been good and well, remembering that we had a by-election today pale Ol Kalou. Uchaguzi ulikwisha, kura zimehesabiwa, and we have a member of parliament for Ol Kalou constituency for the next one year. DCP Ngotho amepiga UDA Muchina range ambayo haijaonekana katika uchaguzi wa Ol Kalou. And this is a statement from the DCP or the United Opposition to UDA's government. Hii si ushindi tu, na hii haikuwa mambo ya Ol Kalou. It was a DCP versus UDA nationwide triumph. DCP wameonyesha UDA kivumbi. Now, we saw how the day was in Ol Kalou. Just a glimpse. Tuliona maaskari wakikimbishwa, that the plain cloth police walikimbishwa, walitolewa mbio. We also saw an incident where a certain lady forced, akiwa na media kamera zikiwa on, forced the police wafungue bagi zao so that it cannot be like walikuwa wameweka vifaa ama marked ballot papers kwa zile begi. We have seen what you've never seen in this country, pale Ol Kalou. Tumeona miujiza, wapiga kura wamejitokeza hata baada ya kupewa 500 ya fare, hata baada ya kupewa gas, hata baada ya kupewa blanketi na mattress, hata baada ya kuwekewa maposti za stima ambazo hata hazikuwa zimesimamishwa, hata baada ya kupromisiwa maji, baada ya kuwa bribed na pesa during the campaigns. There is a sign that in the general elections coming next year, people of Kenya will be voting on merit. Watakuwa wanapigia viongozi kura na sio wanasiasa. Hawatakuwa wanaangalia una pesa ngapi, ila tu maono yako, utawafanyia nini Wakenya. That is what is going to happen in this country 2027. It is a lesson to other parts of Kenya how to conduct the elections come next year. Kutoka TV24, langu jina Moenga Gideon.